Naam, karibu mtazamaji na mtangazaji mwenza wa ishara anafahamika kama Yula Nzale. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga amefufua mjadala kuhusu sakata ya mabwawa ya Aror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na Raila ametoa wito kwa idara ya upelelezi wa jinai kuwakamata na kuwafungulia mashtaka washukiwa wakuu.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi ni kwamba uchunguzi wa sakata hiyo umekamilika na kukabidhiwa kiongozi wa mashtaka ya umma.
Sakata ya bilioni 65 iliyohusisha mradi wa ujenzi wa mabwawa ya Aror na Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet iliyotoweka kwenye ndimi za Wakenya wengi sasa inaonekana kurejelewa. Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga aliibuka na shinikizo kwa wapelelezi kuwakamata na kuwafungulia mashtaka washukiwa wakuu.
Mtu nasema ati wengine wanapinga kwa sababu hawataki maendeleo pande yetu. Hapana. Kama serikali ilikuwa haitaki maendeleo, haingeweka hiyo madams ya Kimwarer na Aror ndani ya mpango.
Odinga akishikilia kuwa hila za wanasiasa wachache walionuia kujinufaisha wenyewe ndizo zilisababisha miradi hiyo kukosa kuanza hadi wa leo.
Hii Kimwarer na Aror ilipangwa tukiwa serikali, mimi na Kibaki. Tuliweka kampuni ya Iran ambayo ilichora hiyo, na wakasema, wakafanya estimate ya kwamba ingegharimu shilingi bilioni 5. Sasa imetoka 5 ikafika 63.
Gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos akisisitiza kuwa licha ya kutoanza kwa miradi hiyo, mamia ya wananchi ambao mashamba yao yatatumika wanafaa kufidiwa mara moja. Uchunguzi dhidi ya washukiwa wakuu katika sakata hiyo unaripotiwa kukamilika na kukabidhiwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kwa mwelekeo zaidi. Baadhi ya waliofika mbele ya DCI kuhojiwa ni pamoja na mawaziri Henry Rotich, Peter Munya na Mwangi Kiunjuri. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya maendeleo katika eneo la Kerio Valley David Kimosop pia alipigwa darubini na wapelelezi. Hivi majuzi Kimosop aliachishwa kazi katika kile kilichotajwa kuwa na msingi kwenye sakata ya mabwawa hayo. Aidha, idara ya upelelezi inashikilia kuwa ni kesi ambayo haijasahaulika na kuwa washukiwa watafikishwa mahakamani hivi karibuni. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.